Naam, uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu sana tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo. Na taarifa kubwa ambazo nipo nazo siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans ambapo watakuwa na mchezo wao hii leo kule nchini DR Congo dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru Weusi kutokea kule nchini Congo. Lakini taarifa ambazo nipo nazo ni kuhusiana na Dar Young Africans kuendelea kutafuta wachezaji ambao watahakikisha kwamba wanawasaini ili kuweza kuboresha kikosi chao ambacho kwa hivi sasa kimekuwa hakina matokeo mazuri kunako michezo mbalimbali ambayo wanashiriki hususan katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, lakini pia vile vile kunako michuano ya kimataifa kama tunavyojua Dar Young Africans wapo kimataifa zaidi kwa maana kwenye michuano ya CAF Champions League wakiwa wanaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini katika michezo miwili ambao wamekwisha kucheza wakiwa hawajafanikiwa kushinda mchezo wa aina yeyote ile, lakini wanaendelea kutafuta wachezaji ambao watahakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao na kurudisha yale makali yao ambayo walikuwa nayo kwenye misimu mitatu ambayo imekwisha kupita. Na taarifa nilizonazo ni kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na ya moja kwa moja na mshambuliaji wa zamani wa Medeama. Hapa tunamzungumzia Jonathan Sowah, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vyema sana msimu uliopita kunako michuano ya kimataifa hasa kunako CAF Champions League. Mchezaji huyu mwenye miaka 24 kwa sasa yupo kwao Ghana, lakini hii ni mara baada ya kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Libya Al Nassr, hivyo kwa sasa ni mchezaji huru. Na Singida Black Stars walikuwa wanahitaji saini ya mchezaji huyu Jonathan Sowah, lakini Da Young Africans wameweza kuingilia deal hilo, lakini ni kwamba Jonathan Sowah yupo tayari kujiunga na Da Young Africans na amesha onyesha ile taa ya kijani. Kwa hiyo Da Young Africans suni tu wataweza kumtambulisha mchezaji huyo. Na mara baada ya Da Young Africans kuweza kusaini saini ya mchezaji wa kwanza, hapa tunamzungumzia Fadi Bayo kutokea kule nchini Uganda. Hivi sasa wapo karibu au wapo mbioni kuweza kunasa saini ya mshambuliaji huyo hatari kabisa kutokea kule nchini Ghana, Jonathan Sowah. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na ili uendelee kupata taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, hasa tetesi za usajili, basi ni lazima uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Kwa hiyo unakuwa unazipata taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako viunga vya kimichezo, unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, ni kwamba Jonathan Sowah anakuja kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke ambaye huenda akatolewa kwa mkopo kunako klabu ya Namungo. Kama tunavyojua Jean Othos Baleke aliweza kujiunga na Dar Young Africans kunako dirisha kubwa msimu huu, lakini kiwango chake bado hakijawaridhisha viongozi, lakini pia vile vile makocha wa klabu ya Dar Young Africans. Kwa hiyo huenda Jonathan Sowah akaja kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke, lakini Kennedy Musonda ataendelea kusalia viunga vya Twiga na Jangwani pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo nilikuwa nimeweza kuandalia, taarifa ambazo zinahusiana na tetesi za usajili kunako klabu ya Da Young Africans. Lakini mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini unaweza kulike, lakini kudondosha comment yako kwamba je, unafikiri Jonathan Sowah anaweza kuwa mtu sahihi kunako klabu ya Da Young Africans na kuweza kurudisha matumaini ya kuweza kutetea makombe yao ambayo wanatetea msimu huu, ikiwa ni kombe la ligi kuu, lakini pia vile vile kombe la CRDB. Kwa hiyo unaweza pia ukachangia ama ukatoa maoni yako kuhusiana na mchezaji huyu, lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo.